Kutunza agano la ndoa. Kutunza agano la ndoa. Kwa hiyo kwa kifupi nataka nizungumzie dhana ya agano katika ndoa. Kwa hivyo nataka unifuatilie kwa karibu. Ningependa tuangalie mambo kadha wa kadha yanayohusiana na swala hilo la agano. Ndugu mtazamaji, unajua wewe na mke wako, wewe na mume wako, kwa jinsi ambavyo Mungu anawapenda na jinsi ambavyo Mungu amekusudia mambo mema kwa ajili yako na mwenzi wako, ameweka kitu hiki kinachoitwa agano. Kwa hivyo tunapokutana mke na mume, tunapoanza mahusiano yetu ya ndoa ambayo yanaitwa agano la ndoa, mpango wa Mungu ni kwamba wewe na mwenzi wako muendelee kufurahia ndoa yenu katika mazingira ya agano. Unajua tuna njia nyingi ya kupeana maagano hata katika masuala mengine tu mengi. Unasikia kuna contracts, kuna agreements, yani maagano na makubaliano ambayo watu wanasaini kabisa, ambayo hiyo mara nyingi inawapa watu uhakika kwamba kitu wanachokifanya kimedhibitiwa ama kina uhakika kwa kipindi fulani kuhusiana kulingana na agano. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye contract fulani anajua vigezo ambavyo vinahusika na hiyo contract, hana wasiwasi kabisa, kwa sababu anaenenda sawasawa na ile contract yake, anapata faida kutokana na ile contract ama yale maagano ambayo wamejiwekea. Vivyo hivyo katika ndoa, mpango wa Mungu ni kwamba tuishi bila wasiwasi, tuishi bila tashwishi. Wewe una mume wako, ni mume wako wa agano. Una mke wako, ni mke wako wa agano. Hakuna haja ya kuwaza vitu ambavyo labda vinaweza kutokea, kwa sababu agano ni kitu ambacho kinawafunga watu. Na ndio maana leo ningependa tuongelee, maana najua ungependa kufurahia ndoa yako, ungependa kumfurahia mume wako, ungependa kumfurahia mke wako, ama kuendelea katika ndoa. Kwa hivyo namna mojawapo ambayo inaweza kukusaidia mpendwa kuendelea kufurahia ndoa, kuendelea kumfurahia mwenzi wako ni hili swala la agano. Sasa nataka tusome maandiko ili kuliangalia kwa undani swala hili la agano ili liweze kufaidia katika ndoa yako. Na mimi nataka ujue kabisa kabla hata hatujasoma maandiko kwamba ni siri mojawapo ya kufurahia ndoa kama Mungu alivyokusudia. Kwa hivyo katika kitabu kile cha Malaki sura ya 2 na mstari ule wa 14, nataka tu kusoma kama mahali pa kuanzia hapo. Malaki 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Tunaona hapa vitu vinavyohusiana na agano vinawekwa pale wazi. Haya ni maneno ambayo yanatoka kwa Mungu akizungumza na wana wa Israeli na hususani Yuda. Kila agano lina mambo makuu manne kihistoria. Tukiangalia tangu Agano la Kale, tunaona kwanza katika agano kuna alama ya agano moja. Pili, kuna ahadi. Lakini tatu, kuna viapo. Na nne, kuna mashahidi. Yaani ili agano likamilike, na ndivyo tunavyoona katika agano ambalo maagano ambayo yamewekwa wazi kwenye Biblia. Kulikuwa na alama ambayo inawekwa pale, inakuwa ni alama kwamba kuna agano hapa, kuna viapo, kuna ahadi, lakini pia kuna mashahidi. Ndio maana unaona hapa Mungu anasema ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo lipo agano kati ya mke wako na mume wako mbele za Mungu. Ndoa, wapendwa, ni agano. Na nataka nisisitize sana hapa, kwa sababu Mkristo ukiishi ukijua ya kwamba ndoa ni agano, hutaweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika ndoa za watu ambao hawafahamu maana ya agano. Wale wanaotunza agano ni wale ambao wanamruhusu Mungu sasa kufanya yale ambayo ameyakusudia kwenye ndoa. Mambo mazuri, mambo ya baraka, mambo ya furaha na amani, maana hicho ndicho ambacho kimekusudiwa na Mungu kwenye ndoa. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, unajua kabisa kwamba wewe na mke wako bila shaka mlipeana ahadi. Unakumbuka siku ile ya harusi, mlipeana ahadi, kulikuwa na viapo, kulikuwa na mashahidi, mlipeana alama. Na mimi ndivyo ilivyokuwa, na alama ninayo mpaka leo hii hapa. Hii ndio alama ya agano kati yako na mke wako. Katika Biblia tunaona ya kwamba kila agano lilipotokea kulikuwa na alama. Hii hapa ni alama ya muhimu sana ambayo ni ya kiroho. Ni ya kiroho sana, kwa sababu chimbuko lake ni Mungu mwenyewe katika taratibu zake za kuweka maagano. Sisi tunaitwa tuko katika agano na agano jipya. Maana yake ni kwamba tuna mahusiano katika agano jipya ambalo limekuja kwa njia ya Kristo, na ndio maana tunazungumzia juu ya damu ya Yesu. Ni alama ya agano. Na ndio maana hata ukitamka damu, mpendwa, kama ni nguvu za giza, umeshasema ya kwamba mimi hapa niko ndani ya Yesu, niko na Yesu, kwa sababu hiyo ni alama ya kwamba wewe mna mahusiano. Nitakupa mfano pia kwenye Agano la Kale, hasa tukisoma ile pale kwenye Samueli wa kwanza. Ningependa tuangalie uone chimbuko la agano toka Agano la Kale. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Mstari wa pili, Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana na kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Nini kiliendelea? Tunaona hapo anasema waliahidiana ahadi. Mstari wa 4, ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Ndio maana kwenye harusi unaulizwa una nini cha kuonyesha kwamba unaingia katika uhusiano huu, na hiyo ni ahadi, yani kitu kinachoonyesha kwamba wewe umekusudia na umemaanisha kumchukua huyu, unaonyesha pete. Kilichotokea kwa hawa mabwana, wakaamua kuweka agano, akatoa vitu vyake kuonyesha ya kwamba hicho ndicho kitu ambacho kitaonyesha ya kwamba mimi na wewe tuko katika mahusiano ya tofauti, ya kipekee, sio kama watu wengine. Na hichi mpendwa, ndicho kinachotokea kati ya mke na mume. Sasa ni nini ambacho nataka tukizungumze kwa habari ya agano? Nataka ujue kwamba kwa mtu wa Mungu, kama ambavyo nilisema hapo awali kwenye somo mojawapo ambayo tumejifunza hapa, kwamba msingi imara ni neno la Mungu. Msingi imara wa ndoa ni neno la Mungu. Ukishika neno kwa habari ya agano kwenye ndoa yako, uwezekano wa kudumu ni mkubwa sana. Leo hii watu imekuwa rahisi tu wanaachana, imekuwa rahisi tu wanatengana, na kunakuwa na sababu. Kuna utafiti ulifanyika na Ofisi ya Taifa ya Takwimu wakati fulani katika nchi nzima, na katika utafiti huo, na ilikuwa ni kati ya mwaka 2014 na 15, wakafanya utafiti na kugundua kwamba kiwango cha watu kutengana, talaka kiliongezeka. BBC pia wamewahi kufanya katika Afrika Mashariki. Cha ajabu, matokeo yalikuwa hayo hayo, kuongezeka kwa talaka na watu kutengana. Maana yake haikuwa hivyo huko nyuma, na sababu tatu zilikuwa zilijitokeza zaidi. Sababu ya kwanza ilikuwa ni watu kuwa na utofauti katika ndoa. Kunakuwa na tofauti zinazojionyesha kwenye ndoa, halafu watu wanashindwa kuvumiliana. Tofauti wa mawazo, tofauti wa jinsi ya kufanya vitu na kadhalika. Sasa sitaki kuingia huko, labda siku nyingine tutazungumzia. Lakini waliona pia kwamba sababu ya pili ilikuwa ni kuwa na wapenzi wa nje ya ndoa. Hilo pia lilishika nafasi ya juu. Lakini lingine lilikuwa ni changamoto za kiuchumi. Mambo ya uchumi yasipokaa vizuri, unakuta watu wanaachana. Sasa ukiangalia hizo sababu zote ambazo zimekuwa zikipelekea watu kuachana, ni sababu ambazo zina nguvu.
Lakini nataka ujue kabisa kwamba kama ukichukulia ndoa yako kama agano, lazima utazingatia haya mambo mawili makubwa ambayo nataka nimalize nayo. Jambo la kwanza, agano linamaanisha ya kwamba wewe utatunza uaminifu. Uaminifu kwa ahadi ulizoziweka, mlizopeana. Kwenye siku ya harusi kunakuwa na zingine tunazitamka, lakini kunakuwa na zingine ambazo wewe unakuwa umeshamwambia mwenzako kabla hata hujamuoa. Umempa ahadi kibao. Na hata wewe kabla hujaolewa kuna ahadi ambazo unakuwa pale siku ya harusi tunatoa baadhi ili mtu utamke yale ya kimsingi katika muktadha wa Kikristo. Sasa hizo ahadi, ndugu mpendwa, na kuhakikishia ni wale tu ambao wanajali agano wanazishika, na wakizishika uhakika wa kuendelea katika ndoa zao ni mkubwa. Watu wamekuwa wakizungumza na tumekuwa tukizungumza kwa habari ya kumpenda, kumjali, kumtunza, kumheshimu. Anasema kuwa na wewe tu na kupuuzia wengine, ni ahadi. Alafu unasema ya kwamba mpaka kifo kitakapotutenga. Tayari hapo ndugu umeahidi. Ni moja ya vipengele vya agano ambavyo sasa ukiwa mwaminifu kwa hivyo hakuna namna mtaweza kuachana. Je, hakuna changamoto? Hapana, zitakuja nyingi tu, lakini agano ni agano. Ndugu mpendwa na mtazamaji wangu, je, wewe ni mwaminifu kiasi gani katika ndoa yako? Ni mwaminifu katika kiasi gani katika yale uliyoyatamka mwenyewe siku ile? Sitaki kwenda katika kila moja. Leo nataka tu nikwambie yale yale uliyoyatamka. Mungu yuko serious. Ndio maana tuliposoma hapa Malaki anasema mimi ni shahidi. Hata siku ile Mungu alikuwepo, alikuwa shahidi. Tunapokuwa kwenye harusi kuna mashahidi wa aina mbili, wa kuonekana na wasioonekana. Kuna ndugu zako na jamaa zako na wapendwa wanaohudhuria kwenye harusi, wale ni mashahidi. Mungu asiyeonekana kwa macho naye anasema mimi ni shahidi. Unapoacha, ndugu yangu, hiyo inakuwa unalihalifu, unalibatilisha agano ambalo umejiwekea. Kwa hiyo siri iko kwenye kuichukulia ndoa kama agano. Mkishaoana, mkishatoka pale madhabahuni, hakuna tena kusema mimi sasa simpendi tena. Ulishaahidi. Mimi tena hanitunzi, kwa hiyo hatuwezi kuendelea. Tayari ni agano, tayari ulishaahidi katika hali zote. Manake hata akibadilika, nisikilize ndugu mtazamaji, narudia, hata akibadilika yeye, wewe ukitaka kuwa mwaminifu kwa Mungu utashika upande wako wa ahadi ulizoziweka. Hicho ndicho Mungu anachokitaka. Na la pili ambalo ni muhimu sana tunapozungumzia ndoa kama agano ni swala la kwamba popote pale palipokuwa na agano katika mtazamo wa Mungu, hakukuwepo ruhusa ya kuvunjika. Natamani watu waingie kwenye ndoa wakijua ya kwamba wanaingia kwenye agano.
ambalo watatakiwa kutunza ahadi kwa uaminifu, lakini pia watatakiwa kujua ya kwamba hata siku moja hawatakiwi kuruhusu mawazo ya kuachana, kwa sababu agano linapomhusisha Mungu linakuwa ni la milele. Ndio maana tunasoma kwenye, nimalizie na andiko hilo la Mathayo sura ya 19 pale ambapo Yesu anasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mungu alivyokusudia sivyo. Kwa hiyo Yesu anasema turudi kule mwanzo ambako Mungu ndiko alikokukusudia, kwamba agano la ndoa haliishi, ni la milele. Ndio maana tunasema hivi ya kwamba endapo unaachana, kama hajafa mwenzi wako yule ambaye wa ndoa, kama hajafa, ndoa bado ipo, agano bado lipo mbele za Mungu. Kwa hivyo hiyo ni siri ambayo itakusaidia sana. Chukulia ndoa kama agano, na kwamba unapaswa kuwa mwaminifu kutunza zile ahadi, na kwamba ujue haitakiwi kuvunjika, maana ndiyo sheria ya agano la ndoa. Mungu akubariki. Endelea kuwa mwaminifu kwenye zile ahadi ulizoziweka. Ndoa yako itakuwa imara, ama itahakikishiwa kuendelea, kwa sababu ndipo Mungu atakaposimama kama Mungu kukusaidia na kufanya sehemu yake. Mungu akubariki sana.